Karibu.
Asante. Boaz.
Hmm?
Hongera.
Kwa nini?
Chumba chako sikuwahi kujua kama una chumba kizuri hivi.
Amna bwana, hakuna cha kawaida sana.
Uko tofauti sana na mwenzako Dani. Huwa unajipenda sana.
Naomi,
Adrian. Yaani mimi naona kama sielewi.
kwa nini huelewi Naomi?
Unajua Juliana, hivi vitu vingine ni vipaumbele tu. Kuna wengine hawapendi kuremba remba vyumba kama hivi. Kwa ni kawaida tu.
Lakini kuna mwanamke anayekusaidia kufanya usafi, si ndio?
Hakuna. Mimi niko mwenyewe hapa, najifanyia usafi, kila kitu najifanyia mwenyewe. Hakuna mtu kabisa yani.
Basi tu naona kama sielewi yani.
Kivipi huelewi?
Hata sijui kwa nini sielewi. Ila naona tu kama sielewi yani.
Kweli huelewi?
Adrian. Ile busu mbona kama sielewi pia.
Hata mimi sielewi.
Hivi Boazi. Boazi. Hivi kwenye hichi kitanda chako hichi, ina maana mimi ni mnene sana mpaka ukashindwa wewe pa kulala hapa? Eh? Boazi. Au labda mimi nakunyanyasa? Eh? Labda nimekuja hapa nyumbani kwako, wewe umekosa amani, eh? Maana mimi naona kama nakunyanyasa Boazi. Eh?
Unalala hapo kwenye kochi, mimi nimelala hapa kitandani mwenyewe. Ina maana kwenye hichi kitanda chote hichi Boazi hapa, ina maana hakuna wewe sehemu ya kulala hapa? Eh? Unaenda kujinyosha hapo Boazi. Si kama mimi nakunyanyasa sasa nyumbani kwako.
Ninampenda sana Juliana. Ni mrembo mzuri anayenivutia sana. Ananivutia kwa vitu vingi, lakini sipendi anapokuwa na mazoea na yule kijana wa garage. Ngoja nimwache ateseke kidogo huko uswahilini ili ajifunze na aelewe thamani ya maisha ninayompatia, ndipo nimrudishe hapa nyumbani.
Sasa Juliana, mimi nimeona kwamba kwa sababu sisi ni jinsia tofauti, nikaona nikuache hapo mimi nilale huku.
Sasa jinsia tofauti Boazi, ina maana unamaanisha jinsia tofauti, ina maana mimi nitakung'ata? Eh? Ina maana mimi nitakunyonga au nitakuua hapa? Jinsia tofauti ukija kulala hapa mimi nitakuua. Mimi siwezi kuua, mimi siwezi kung'ata. Mimi Boazi kama nakunyanyasa tu kwenye nyumba yako.
Lakini mimi mbona niko sawa tu hapa Juliana, niko sawa. Mimi sina shida. Yaani nimelala vizuri tu, niko sawa.
Uko sawa vipi wakati mimi naona nakunyanyasa? Yaani nafsi yangu yenyewe inanionyesha kwamba nakunyanyasa. Mimi siwezi kumnyanyasa mtu Boazi. Yaani kwenye nyumba yako mwenyewe afu mimi nikunyanyase, mimi siwezi.
Juliana.
Kweli Boazi, bora niondoke. Mimi bora niondoke.
Sasa we Juliana, Juliana.
Bora niondoke Boazi, mimi siwezi.
Juliana unaenda wapi? Unaenda wapi?
Mimi naona kama nakunyanyasa vile.
Uninyanyasi, uninyanyasi. Yaani uninyanyasi.
Nakunyanyasa.
Uninyanyasi Juliana.
Nakunyanyasa.
Uninyanyasi.
Nakunyanyasa.
Uninyanyasi Juliana. Juliana. Twende tukalale. Sawa.
Kwenye kochi.
Kitandani. Kitandani.
Kitangoma, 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 wewe mambo ipo huku.
Oi. Oi. Oya. Hello.
Vipi tajiri? Shwari. Vipi?
Vitu vyangu viko wapi?
Nini?
Nguo zangu ziko wapi?
Nguo. Unajua tajiri, jana ulikuwa vibe sana. Jana ulilewa mno. Yaani jana ulikuwa uko mbwi. Mbwi mbwi mbwili. Unaona bwana, ulikuwa vibe kishenzi bosi wangu.
Tunawache kitu mtima nyongo, tunawache kitu mtima nyongo.
Halo Rita.
Eh, alo bosi.
Naomba umpe simu mmeo nizungumze naye, ya kwake haipatikani.
Ronald hayupo.
Hey, yani amewahi sana kazini?
Hapana boss, hapana. Ronald tangu ameondoka nyumbani mimi sina mawasiliano naye.
Umeripoti polisi?
Hapana.
Kwa nini?
Kwa sababu najua yuko sehemu salama.
Unajua nimeshapata hasara sana kwa sababu ya pengo lake. Na leo ilikuwa ni siku muhimu sana yeye awepo kazini. Nadhani unaelewa kwamba jana nilikwambia eh?
Ndio boss.
Sasa nitampataje?
Labda ujaribu kumpigia Doreen. Yupo kwa Doreen, jaribu kumpigia Doreen.
Yuko kwa Doreen?
Ndio boss.
Lakini kuna kitu kingine hakileti afya kabisa. Kama hivi karibuni hapa amempa mimba Doreen. Inabidi abadilike kabisa mzee. Kuna wakati yuko chini yangu, alikuwa ananukia sana pombe. Nilijaribu sana kumshauri kwa hiki kitu sio kizuri na akaniahidi atabadilika, lakini sijui kwa nini abadiliki.
Ilibidi nikumwagie maji kidogo, tumwagie maji uzinduke. Kwa nguo zako zote zimeloa maji, tumezianika. Usijali bosi, tuko pamoja na wewe. Usijali bosi wangu.
Sasa vitu vyangu, wallet, saa na simu.
Saa dokumenti zako bosi wangu nimekuhifadhia, usijali. Nakupenda sana bosi wangu, usijali. Mimi kidogo ndo nilikuwa na kumbukumbu bosi. Tajiri. Saa yako hii hapa original, simu hiyo. Kila kitu cha kuangalia, kila kitu chako kipo humo. Dokumenti zote zipo humo. Nakupenda tajiri wangu, yani usijali kabisa. Niko pamoja na wewe.
Shikamoo bosi.
Marhaba Doreen, ujambo?
Sijambo.
Mpe Ronald simu nizungumze naye.
Bosi, mimi mbona siko na Ronald?
Mpatie Ronald simu niongee naye.
Mimi leo narudi kwa mke wangu.
Kwa nini?
Na imani kabisa kwamba mke wangu atakuwa amenisamehe. Lakini pia leo nitaenda kazini. Imani yangu naamini kabisa kwamba bosi atakuwa amenielewa na atanielewa tu zaidi.
Usiondoke bwana. Unaenda wapi bosi wangu tajiri? Wapi uende? Hapa kama nyumbani kwako. Tufanye mpango tukazimue tupate vibe zaidi. Where are you my friend? What is this? Tulia hapa nyumbani bwana.
Bosi, mimi sikutanii kweli, siko na Ronald.
Una uhakika na unachokisema? Rita kaniambia kwamba uko naye.
Bosi, namaanisha kweli siko na Ronald.
Haya, asante.
Baby. Baby. Baby.
Baby.
Yes, baby. Mimi nataka kuondoka. Nataka kwenda kazini sasa hivi. Utaweza kukaa peke yako hapa?
Kuna TV pale. Nitaangalia TV.
Alafu kuna flash pale, kuna movie nzuri. Sawa? Utaangalia. Alafu nimekuwekea pia pesa pale. Kwa hiyo kwa lolote kama unataka kitu chochote basi utanipigia simu alafu nitakuletea. Sawa? Kwa heri.
Atakuwa mfanyakazi huyo. Sio anataka nini asubuhi yote.
Habari yako kijana wangu?
Salama mzee, shikamoo.
Marhaba, umeamkaje?
Salama, sijui.
Siko sawa.
Kwa nini mzee wangu tena?
Huyu Ronald hapatikani mpaka sasa. Mimi nadhani amechoka hii kazi.
Hivi kwa nini Ronald anakosa huruma na kampuni mzee? Lakini tusimlaumu, inawezekana ana changamoto yoyote au tatizo lolote.
Ni matatizo gani zaidi ya kulala na wanawake?
Mimi nikuombe tu mzee, inabidi ukae naye vizuri, maana anaweza akakuharibia, kwa sababu kiukweli kwa jicho lingine kuna mambo kwake hayaendi vizuri.
Mambo gani?
Unajua nini mzee? Ule upendo unaomuonyesha ule wa kumfanya awe mwanao haujakaa vizuri kwake.
Kivipi?
Naogopa kukwambia mzee, kwa sababu nisije nikaonekana na kugombanisha kidogo.
Wewe ongea tu, eh? Ongea tu, kuwa huru tu.
Unajua nini mzee? Ronald hapa juzi juzi alinipigia simu na kuniambia vitu vizito sana.
Vitu gani?
Boaz, unanipenda
Nakupenda Juliana. Nakupenda sana.
kweli?
Sana.
Ah, basi uwe na kazi njema.
Sawa, nawe ubaki salama. Kwa heri.
Aliniambia kuwa unataka kumtoa kafara.
Ronald ametamka maneno hayo?
Ya, na aliniambia unataka kumtoa kafara ili kampuni yako ikue. Yaani nijisikia vibaya kiukweli nilivyokata ile simu. Ilininyong'onyeza sana. Vitu kama hivyo tunashindwa kukwambia mzee, kwa sababu hata sisi tunaumia. Na ninaona ndo maana na kukimbia kimbia mzee wangu ni kwa sababu anaogopa kafara. Kiukweli inasikitisha sana mzee.
Subiri hapo nifunge mlango.
Twende.
Jirani.
Naam.
Za asubuhi.
Asafi vipi wewe?
Salama, mmeamkaje huko?
Mimi na mwanangu Idi hatujambo. Lakini shoga yako sijui hali yake yuko aliko. Mama jana nimerudi kutoka kazini sijamkuta. Na mpaka sasa hivi hapa sijawasiliana naye.
Aya bwana, sawa, nakuja. Aya.
Ronald anasikitisha sana mzee wangu, na ukizingatia wewe ni mtu wa hekima sana.
Kijana wangu, naomba tuingie ndani tukazungumze.
Mzee, kuna vitu havijakaa sawa chumbani. Tunaweza tukazungumza hata sebuleni.
Adrian, wewe na mimi ni wanaume. Hakuna cha ajabu kuwa ndani. Kwani tupate shida ya kushuka ngazi na kupanda? Twende ndani. Tuingie, twende. Yaani wewe unakuwa na hofu ya kuingia chumbani kwako. Yaani nyie vijana bwana.